Yetu ni mwekeza kwa mwanamke kuleta ustawi wa jamii na taifa pia. Tumeamua kufanya sherehe hii ili wananchi watambue kwamba sherehe hii inaweza ikafanyika hata sehemu yao ya kata.
Fausta Fred Mtele ni mkazi wa kijiji cha Kifanya, pia ni mfugaji wa nyuki. Ni kweli sisi ni kikundi cha wafuga nyuki Mtambalala, tuna idadi ya watu 30 ambao ni wanawake tu. Hiki kikundi kilianza mwaka 2017, tulikuwa watu 12 na ilipofika tarehe 10 mwezi wa 11 2018 tulibahatika kuwa watu 17. Changamoto tuliyokuwa nayo kwa sababu hiki kikundi kina wanawake tu, cha kwanza tunapata shida sana muda wa kurina, kingine tunapata shida muda wa kupeleka mizinga porini, maana asilimia kubwa ni wanawake na ni wake za watu. Wanaume zetu wanatupa changamoto kubwa sana pale tunapochelewa kurudi na pale tunapokuwa porini, wanahisi tunaweza tukawa tupo na wanaume. Changamoto nyingine ni masoko. Baada ya kurina asali kweli masoko yanakuwa hayapo, kiasi kwamba inafika kipindi dumu la lita 20 tunauza 100,000. Ni tofauti na malengo tuliyokuwa nayo. Mpaka sasa tuna mizinga 121 ambayo kiuhalisia kabisa tuna uwezo wa kuvuna zaidi ya ndoo 62 hivi. 2017 tulipoingia ilinipa changamoto, maana tulikuwa tunaweka hisa moja yenye thamani ya 2000 na tulikuwa tunaishia hisa 5, ambapo mwanzo nilikuwa napata shida sana kuweka shilingi 10,000 kumaliza zile hisa 5, lakini baada mwisho wa mzunguko, baada ya kujua faida na hasara, mzunguko wa pili nilifanikiwa kucheza kila Ijumaa kuweka hisa zangu 5 na jamii na kufikia lengo. Baada ya kuvunja nilipata pesa takriban 700,000 kama na 30 hivi. Iliniwezesha kufungua kibanda chenye mtaji mdogo. Mpaka sasa namiliki nguruwe 5, kuku zaidi ya 50 na kibanda changu kimejaa vizuri kupitia mikopo ya wafuga nyuki.
Changamoto kuu walionayo ni kwamba wengi wameenda kwenye mikopo hiyo wanasema kausha damu. Baada ile mikopo ya halmashauri kusitishwa, wengi wameenda kwenye mikopo kausha damu, inawapelekea wakimbie familia zao na watelekeze watoto kwa kuogopa kulipa madeni.
Iomba serikali iharakishe michakato yake katika kuhakikisha kwamba inarejesha ile mikopo rahisi iliyokuwepo katika halmashauri ili iweze kusaidia vikundi vya kina mama, vijana na walemavu. Hapo vipi jamani? Naamini kabisa Mheshimiwa Rais yuko vizuri, anafanya kazi vizuri. Akina mama huku wanateseka, akina mama huku wanaenda kwenye mikopo ya kausha damu, akina mama huku wanakopa mikopo ambayo hailipiki, inasababisha ndoa kuvunjika. Kwa hiyo tunaiomba serikali iharakishe mchakato wa kurejesha na kuunda taratibu zile ambazo zinaonekana zinafaa mikopo ile ya halmashauri kwa ajili ya kuwasaidia vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu.
Na lengo kubwa la kufanya hii sherehe ni kwamba tumeweza kusaidia watu wenye uhitaji, wagonjwa na kuchangia wanafunzi. Mwanafunzi huyu aliainisha baadhi ya mahitaji. Kwa hiyo yale mahitaji tulimtumia mama yetu mlezi, Mama Mwangeni. Kwa hiyo mahitaji ya awali ameyaleta, tutaomba aanze Mama Mwangeni atoe yale mahitaji.
Aliniambia anatakiwa apate madaftari ya msomi 5. Mimi nadhani nimeleta haya yako 12. Kwa hiyo labda wote. Aliniambia kwamba anahitaji counter waya 3 7 ambazo ni hizi hapa nimezileta zote 7. Aliniambia anahitaji biki, naona nimeleta boksi zima hili. Aliniambia inahitajika sabuni, nimeleta hizi hapa za kutumia. Akasema vile vile anahitaji mafuta ya kupaka, nimeleta haya hapa. Akaniambia anahitaji kiwi kwa ajili ya kubrush viatu, nimeleta hizi hapa. Kwa hiyo iliyobaki nadhani ni hela ya hosteli ambayo niliambiwa 70,000. Kwa hiyo tunaomba sana jamani, tushirikiane kumshika huyu mtoto mkono, kwa sababu na sisi pia ni wazazi. Sawa jamani? Maana huyu leo kesho atakuja wa kwako, kwa sababu Mungu mwenyewe kama unavyoelewa anaweza kukuchukua leo, kesho na wewe mtoto wako akapata shida kama hii. Kwa hiyo naomba tushirikiane tuweze kukamilisha vilivyobaki. Asante.
Watoto wote ukiwaandaa vyema kwa kuwapa mahitaji yao muhimu na ya msingi, utakuwa umewaandaa kama ni akiba yako baada ya kustaafu. Kustaafu sio na maana katika maana ya shughuli za serikali. Kustaafu ni katika hata maana ya shughuli binafsi za ujasiriamali tunazozifanya. Kwa tunapofikia hatua ya uzeeni ambapo hatuna uwezo wa kufanya kazi, hawa watoto watatusaidia katika hali ya usawa, na nyinyi mtakuwa mashuhuda. Je, kwa miaka hii ya sasa hata huko nyuma, watoto wa kike wamekuwa sio msaada kwa wazazi au wamekuwa ni msaada? Wamekuwa ni msaada, sio msaada? Basi sasa tuelimishe watoto wote kwa usawa. Wanawake wengi wamekuwa na jitihada, lakini wakati mwingine akina baba wamekuwa wakirudisha nyuma jitihada za kuondoa huo udumavu. Sasa tumesema kila wakati, ili tutokomeze udumavu tunahitaji tukamilishe vizuri ule mlo wetu uwe na makundi mangapi? Matano, makundi rahisi. Lakini sasa hivi kuna elimu zinaendelea kutolewa, lakini yale makundi rahisi ambayo tunayafahamu, kundi la kwanza ni wanga, kundi la pili ni protini, kundi la tatu ni vitamini, kundi la nne ni madini, kundi la tano ni mafuta. Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo sasa tuwaombe kina mama, mnapoandaa chakula hakikisheni katika ile milo mitatu ya siku, tunaanza asubuhi, tunasema kifungua kinywa, kinakuja chakula cha mchana,
Hakuna kinachoshindikana kwa mwanamke. Mwanamke akiamua inawezekana. Ndio maana na Biblia ilisema usimwache mwanamke mchanga aishi, akiamua kukuua na kuua. Okoa. Kwa hiyo naamini wanawake tuko vizuri, nimewapenda, nimewafurahia, nadhani tuko pamoja. Nipo na mwenyekiti wangu hapa Joyce. Tunaendelea kupambana kwa habari ya kutafuta uchumi na kuhakikisha mwanamke anaendelea kupambania familia. Tuwe makini na watoto wetu. Katika utafutaji wetu tuwe makini na watoto wetu. Wakati tulionao watoto wanaharibiwa ovyo ovyo, wakati tumetingwa kutafuta. Basi jitahidi kufika nyumbani uchunguze watoto wako ulionao. Vitendo vya ubakaji vimezidi au vimekithiri. Kwa hiyo nadhani kama mwanamke unayejitambua, unaporudi kutoka kwenye utafutaji wako, zingatia mtoto ameshinda wapi, hata kama ameshinda shuleni, amerudi na nani. Tumeelewana? Najua wanawake hilo mnalijua, sio la kushawishiwa. Lakini pia tuzingatie kazi, tuache majungu. Majungu yanatupotezea muda. Majungu yanavunja ndoa jamani, ndoa zenyewe imeshikilia na spana, halafu tena unashinda kwenye majungu. Kama una muda wa kupiga majungu, hapo jiulize kwa mwenzako kwamba biashara nyepesi ambayo unaweza kupata faida angalau ndani ya siku 7 nikawa nimepata faida ni biashara gani? Yule binti wa fulani najua tembea na mtu fulani, alafu huko ni uongo. Unaleta uchonganishi, wewe ni muuaji, fanya kazi. Hata kazi za kulima mboga jamani zipo, mboga tunanunua 500 500. Kwa nini tugombanishe watu waanze kuchumbiana visa, waanze kutengenezeana maji? Kwa hiyo tujitahidi kama wanawake tuendelee kusimama kwenye nafasi zetu, kwenye familia na kwenye jamii.